Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع الانتفاع الإفادة الاستفادة الحث على التمسك بكتاب الله سنة رسول ابتغاء وجه الله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم زين أخلاقنا بالحلم وافتح علينا بمعرفة العلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله. Leo katika hisa ya nane, hisa ya tisa, afwan, hisa ya tisa tutazungumza masala ya haidhi na nifasi, yani damu ambayo kwamba zinatoka mwanamke kwa jumla. Lakini kabla ya kuanza hiyo, tutamaliza baadhi ya mambo mawili matatu ambayo yamebakia katika darsi ya masala ya najasat. Tumesema kwa najasa ikiwa ni mutawassita katika kuondoa kwake, ikiwa ina sifa ama rangi ama harufu, lazima kwanza uondoe ile, utie maji, yani uondoe ile rangi ama harufu ama. Sasa ikiwa najisi ni damu ama ni mkojo, sawa. Namna ya kutahirisha ile nguo tumesema lazima iwe maji ndio ije juu ya nguo, isiwe nguo ije, usiweze kuchukua nguo ina mkojo ama nguo ina damu, kuna ndoo ya maji uende utie nguo kwenye ndoo, na ile maji hayafiki kulatain, yani maji kidogo ambayo hayafiki lita 210 na sawa, maji lita 20, 30, 50. Ukichukua nguo najisi ukitia ndani ya ile maji, moja kwa moja ile maji yote yamekuwa najis, mutanajis imekuwa. Lakini ikiwa ni maji mingi baharini umekwenda nguo ina mkojo haidhuru, maji birika kubwa haidhuru. Lakini maji ikiwa ni kidogo chini ya lita 210, alafu uchukue nguo ambayo ina mkojo ukitia itakuwa. Kwa hivyo sharti uchukue kopo uchote maji unyunyize, yani ile nguo maji ije juu ya nguo, siwe nguo itakuja juu ya maji, ama fungue fereji uoshe. Kwa hivyo hiyo ni sharti muhimu, watu wengi hukosea katika kufua nguo. Sasa ikiwa una nguo nyingine chafu, nguo chafu kawaida tofauti. Nguo ikiwa ni chafu kawaida haina najisi na jasho, waweza kuchukua katika kwenye ndoo. Kwa sababu pale kuna najisi, wewe watu uchafu peke yake. Lakini ikiwa ina najisi, kwanza usichanganye na nguo zingine ambazo ni tahir. Nguo umetia kwenye beseni nguo nyingi ambazo zina uchafu kawaida. Ukachukua moja na mkojo mtoto, nguo zote umezitia najis. Kwa hivyo lazima mtu makini akiosha. Ya kwanza. Pili, yaja kwenye washing machine. Watu kizo tuna washing machine nyumbani, sio? Washing machine kuna ile ya kitambo na kuna ile automatic sasa, sio? Automatic yani watia nguo yenyewe sunza kisha yaleta maji mengine yenyewe, sio? Automatic. Na kuna zile za kitambo yaosha tu kisha mwenyewe tafuta maji utie, sawa? Sasa ile automatic haina shida, kwa sababu baada ile ya kwanza maji ile nguo ndio imeingia maji kwa mutanajis, lakini yatoka maji yote kisha yaja maji mengine mapya yasafisha. Lakini ile ya kitambo lazima utie, ushamaliza pale lazima usitosheke pale, uchukue maji mengine tena upitishe juu yake iondoe. Ile ya kwanza imeondoa uchafu lakini haijaondoa najis. Ya pili lazima najisi bado ibaki hukumu yake, lazima ulete maji mengine mapya upitishe kwenye ile machine, maji yapate kutoka, ibaki ile nguo iwe imetahirika, sawa. Jambo la pili, ukiwa umechukua nguo najisi, sawa, umechukua maji kwenye mfereji wafua, sio nguo najisi, chini pengine umeweka beseni, yale maji yaingia kwenye beseni, yale maji ambayo yaingia pale hukumu yake nini? Imekuwa najisi, mutanajis pia. Itegemea ikiwa yale maji yamebadilika, ikiwa imebadilika harufu ama rangi ama tamu, itakuwa imekuwa mutanajis. Lakini ikiwa haijabadilika, haijazidi, yani imekuwa vile vile, vile imeingia vile vile imetoka, itakuwa ile maji ni maji mustamal. Lakini yani ni kama vile usema mtu akitawadhi maji yake, akitawadhia maji yake ni mustamal, mtu hawezi kutowadhi nao, lakini aweza kutumia kunywa, aweza kutumia kuosha nguo chafu kawaida, sawa. Kwa hivyo ukichukua maji nguo na mutanajis katika mfereji ukafua, yale maji yakitoka, ikiwa maji yametoka hayajabadilika, yale maji waweza kutumia kuosha nguo chafu za kawaida ambazo si mutanajis, waweza kutumia kupiga deki, waweza kutumia ni kwa sababu si, lakini huwezi kutumia kutawadhi nao kwa sababu si tahir mutahhir, ni mustamal peke yake, sawa. Hiyo ni katika masala ambayo kwa mabaki muhimu kufahamu. Sasa leo tutazungumza masala ya haidhi, masala damu za mwanamke kwa jumla. Mwanamke Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia mambo kwamba wanaume hawana, na ni lazima hata kama sisi hapa ni wanaume, lakini kila mtu ana ukhti yake, mtu ana mke wake, ana binti yake, atakuja kuzaa, lazima mtu afahamu. Hasatan ulama wasema ni lazima mwanamke, ni wajib, wajib kabisa, yani wajib manake kama swala vile ilivyo wajib, wajib aini, mwanamke atoke, yani asome, ajifundishe yale ambayo kwamba ahitaji katika dini yake, kama sala ya haidhi, nifas, tahara, udhu, swala, lazima ajifundishe. Ikiwa hakuna mtu wa kumfundisha, mwanzo anafundisha nani? Babake. Babake hajui, akija kuolewa mume wake ni wajibu wake, ndugu yake. Ikiwa hawa hawajui ama hawataki, lazima atoke aende tafute mtu, hata kama ni mwanamume, kwa sababu ni mambo si kitu cha sunna. Sisi leo utaona mtu anaenda kusoma bara, yani university, kwa sababu dunia, ukimwambia kwambia dharura, amtoa mtoto wake binti yake ampeleke maisha boarding au mbali, kwa sababu elimu ya dunia. Lakini elimu ya dini hajui hata hedhi yake, hajui hata nifasi yake, hajui hata tahara yake. Kwa hivyo ni wajibu mtoto wa kike afunzwe na babake, mume wake, ama ndugu yake. Kama hana, atoke atafute elimu kadri ambayo ni wajibu, hata kama bila ruhusa, hata kama babake atakupa ruhusa. Ile elimu ya wajib, ile elimu ya ziada lazima atake ruhusa, lakini elimu ya wajib hata kama mume wake hataki, lazima atoke. Ikiwa ataka nifundishe, hujui, nipe ruhusa niende. Mfahamiana eh? Kwanza tafuta mwanamke mwenzake. Hakuna mwanamke mwenzake amekosekana, hata mwanamume pia aende afundishe. Sasa mwanamke atakuwa na damu aina tatu ama nne. Damu ya kwanza damu ya haidh, ya pili damu ya nifas, ya tatu ni damu ya istihadha, ya nne wengine wanasema ni hiyo hiyo istihadha, lakini wengine wanasema la, ni damu fasad. Haidhi ni damu ambayo kwamba humtoka mwanamke kwa njia ya afya, si maradhi eh? Njia ya afya. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wanawake shay'un kataba Allahu ala banati Adam, tumesema ni kitu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandikia banati wa Nabii Allah Adam, yani wanawake katika binadamu. Na tumesema kwa katika alama bulugh, tukizungumza darasa ya kwanza tumesema mwanamke, darasa ya pili ilikuwa tumesema kwa mwanamke akifika miaka 9 akiona haidhi ndio hesabiwa ni haidhi. Ikiwa ameona haidhi chini ya miaka 9, miaka 8, 7, ameona damu haihesabiwi ni haidhi. Kwa hivyo akiona damu baada ya miaka 9 au kabla ya miaka 9 kwa muda ambao kwamba hautoshi tahara na haidhi, yani kwa muda chini ya siku 16. Tushaeleza tayari eh? Ikiwa bado hajafika miaka 9 lakini bado siku 10 aingie miaka 9, bado siku 7, bado siku 14, itahesabiwa pia ni haidhi. Lakini ikiwa bado siku 16 ama zaidi, haihesabiwi kuwa ni haidhi. Mfano amezaliwa na miaka, tunahesabu miaka ya Hijri, miaka ya Muharram, Safar, haya. Kwa hivyo tunasema ikiwa amezaliwa Muharram tarehe 20, ikipita miaka 9 Muharram tarehe 20 akiona damu itakuwa ni haidh. Muharram tarehe 10 itakuwa bado siku ngapi? 10, itahesabu ni haidh. Muharram tarehe mfano tarehe 7 itakuwa bado siku 13 ni haidh. Mfano Muharram tarehe 1 bado siku 20 haihesabiwi kuwa ni haidh. Ikiwa 16 na zaidi itakuwa damu ni damu chafu. Kwa hivyo iwe chini ya 16, 15 kwenda chini. Sawa? Na wako wengine hufika miaka 10, 12, 10 hawaoni mpaka miaka 20 wengine upata. Wanawake watafautiana, lakini mwanzo kupata ni miaka 9. Kisha damu ya hedhi yenyewe uchache wake ni siku, ni masaa 24. Uchache wa mahadhi ni masaa ngapi? 24. Yaani mtu apate mfano amepata asubuhi leo mpaka kesho asubuhi, ima iwe moja kwa moja imeshikana, ama yakatikatika, leo apata masaa 4, kesho 5, kesho masaa 6, hivyo yaja ikienda. Lakini ukihesabu masaa yote yafika 24. Ikipungua masaa 24 maana yake si haidhi. Sawa? Amepata haidhi mfano masaa mawili, matatu, ukihesabu yote haifiki 24, haihesabiwi kwa ni haidhi. Kwa hivyo ili iwe haidhi lazima isipungue masaa ngapi? 24. Iwe ni 24 ya kufuatana ama 24 ya kukatakata. Na wingi, yani mtu akisema apata haidhi ikija nyingi sana siku 15. Hawezi mtu apate haidhi siku ya kwanza mpaka 16 aendelea, la, si haidhi. Ikipita siku 15 si haidhi tena. Ikizidi, imeanza tarehe 1 mpaka tarehe 15 ishamalizika, 16 endelea, ile ya 16 haihesabiwi kuwa ni haidhi, hata kama yafuatana itakuwa damu chafu. Kawaida wanawake wengi wapata siku 6, siku 7.
Kawaida siku 6 ama 7, yani aghlab wanawake. Lakini uchache siku moja ni masaa 24 na wingi siku ngapi? 15. Mara nyingine yaja kwa katika siku 15 ndio tunasema ija katika masaa mawili, siku ya pili masaa matatu, mpaka siku 15 ukikusanya zimekuja 24 ni haidh. Ukihesabu imekuja masaa 20 si haidhi. Masaa 23 si haidhi. Lazima ifike masaa 24 ama zaidi. Sawa? Kwa hivyo kwa nini tunasema haidhi tofauti? Kwa nini tunasema ikizidi si haidhi? Tofauti yake itakuwa nini? Tofauti yake ikiwa ni haidhi huswali wala huna kulipa swala. Ikiwa ni haidhi hufungi lakini utalipa saumu. Ikiwa ni haidhi mume wako hafai kukuingilia. Sawa? Lakini ikiwa si haidhi hukumu yake nyingine nitaeleza inshallah baadaye mwisho. Almuhim hiyo ndio ufahamu kwa uchache wa haidhi masaa 24, wingi wake siku 15, kawaida siku 6 ama 7. Sasa ikiwa mwezi ni siku 30 kawaida, sio? Ikiwa mwanamke haidhi yake ni ile masaa 24 siku moja. Kwa hivyo tohara yake itakuwa siku ngapi? Siku 29. Kwa hivyo yake anayepata haidhi siku moja kwa mwezi, ina maana yeye siku 29 iko tohara. Yule ambaye apata siku 6 ama 7, ina maana siku 24 yeye itakuwa tahara, ama siku 23 atakuwa tahara. Yule ambaye apata haidhi mpaka siku 15, itakuwa yeye siku 15 haidhi, 15 tahara. Sawa? Lakini haiwezi tahara kupungua chini ya siku 15. Kwa sababu wingi wa haidhi ni ngapi? 15. Kwa hivyo hakuna mwezi ni siku ngapi? 30 toa 15, haiwezi tahara ikapungua 15. Mwanamke ampata haidhi mpaka amaliza siku 15 zake. Tarehe 1 mpaka 15. Damu ikaisha. Tarehe 25 ikaja damu. Si haidhi. Kwa sababu baina ya haidhi na haidhi nyingine lazima iwe siku na tahara siku ngapi? 15 kwa uchache. Kwa hivyo haidhi ikimalizika kisha irudi haidhi nyingine kabla siku 15, si haidhi hiyo, si haidhi, itakuwa ni damu chafu. Damu chafu itakuwa hukumu yake tofauti, nitaeleza baadaye inshallah. Lakini muhimu fahamu kwa aqalli tuhri, yani uchache wa tuhri, tahara baina haidhi mbili ni siku 15. Yaweza kuwa zaidi ya 15. Tunasema yule ambaye apata siku 6 haidhi tahara yake 24. Yule ambaye apata siku moja tahara yake ni 29. Kuna wengine tahara yao zaidi ya siku 29, kwa sababu kuna wanawake hata haidhi hawapati. Wako wanawake hawapati haidhi, ikawa mwaka mzima iko tahara, kama Sayyidatina Fatima az-Zahra, inasemekana kuwa yeye jina Fatimatul Batul kwa sababu alikuwa hapati haidhi. Sawa? Na wako wanawake wengine pia ambao kwamba hawapati damu kwa sababu damu hawapati hiyo damu. Sawa? Kwa hivyo tahara haina wingi lakini ina uchache, siku 15, isipungue siku 15. Ikija siku 15 amaliza 15 haidhi yake, kisha ikirudi kabla hazijamalizika 15 tumesema itakuwa si haidhi. Ikimalizika 15 ikija tena itakuwa ni haidhi nyingine imekuja.
Na kama imerudi kabla kumaliza siku 15, lakini ikawa zimechukua masaa 24 hivi.
Hata ikachukua masaa 24, hata ikachukua imerudi umemaliza siku 15, haijafika 15 nyingine ikarudi tena, hata ikawa ina sifa za haidhi, hata ikawa imeshukua siku 24, hiyo damu haitwi damu ya haidhi, damu istihadha. Sawa? Hiyo ni haidhi. Nifas ni katika sampuli ya damu nyingine ambayo mtoka mwanamke pia, kuna damu cha nifas. Nifas mtoka mwanamke baada ya kuzaa. Mwanamke akishazaa hupatikana damu ya nifas baada ya kuzaa. Kwa nini inaitwa nifas? Kwa sababu mtu akizaa amezaa nafsi, sio binadamu. Nafsi ikatoka damu inaitwa nifas. Baada ya mtoto shatoka mili, ile wakati mtoto yatoka damu haitwi damu nifas. Pale mtoto anapotoka baada hajamaliza kutoka, damu ikitoka damu fasad ama damu talq, sawa, damu ya uchungu ama damu chafu. Lakini baada ya mtoto shatoka kamili, damu inaanza kutoka pale ndo damu nifas. Na hii uchache wake inaweza kutoka moja kwa moja, kwa pressure ikatoka mara moja ikakatika. Wengine hutoka siku 40 aghlabu, siku 40. Unapata kusikia mwanamke amekaa 40 kwa sababu aghlabu ya siku 40. Ikizidi sana siku 60. Ikipita siku 60 bado damu yaendelea, damu chafu. Sawa, itakuwa si damu ya nifasi. Lakini ikipita siku 60, kwa mfano siku 60 damu imetoka, hakuna, haikuachana hata siku moja, imekaa endelea, damu chafu. Lakini ikiwacha tu hata dakika moja, siku 60 ikasimama lisali moja, kisha damu ikija tena ito haidh ile. Lakini ikitoka continuous, yani muttasil, damu ya nifas ikashikana baada ya siku 60 ikaendelea, itakuwa damu chafu. Lakini siku 60 imeisha ikastop, Ikistop ikirudi tena hata kama kwa muda mdogo, itakuwa damu ile itakuwa damu ya haidh, kwa sababu baina nifas na haidh nyingine kuja yatosha hata dakika moja. Sawa? Na baina haidh na nifas yaweza kushikana, kwa sababu sisi kwa Imam Shafi mwanamke akiwa na mimba aweza kupata haidhi. Na wako wanawake ambao wako, ukiuliza wanawake atakwambia wako wanawake wana mimba wanapata, madaktari hawakubali, lakini wako wanawake washika mimba na wapata damu. Mtu mwingine anakuambia mtoto wangu apata, hata hajui kama mara amezaa ataonekana, kwa sababu yeye anajua mtu hana hedhi, mara aonekana mwezi ya damu afika amezaa ghafla, iko yapatikana. Kwa hivyo ikiwa mwanamke apata hedhi akiwa na mimba, ikiwa hedhi yake ni kabla ya kuzaa kwake yaendelea, kisha akizaa ikatoka damu, itakuwa hedhi na nifasi imeungana. Sawa? Lakini kwa mfano tumesema damu ya nifasi siku 60, sio? Siku 10 za kwanza mpata nifasi yaendelea. Baada ya siku 10 haionekani tena, ikasimama siku 10, ikarudi tena baada, yani tarehe 1 mpaka 10 damu yatoka nifasi, sio? 10 mpaka 20 damu hakuna. Tarehe 20 ikirudi itakuwa nini damu hiyo? Nifasi ama haidhi? Nifasi endelea. Lakini ikirudi baada ya siku 15, yani tarehe 10, 1 mpaka 10 damu yatoka nifasi. 10 mpaka 25, ikirudi tena baada ya 25 itakuwa ni damu ya haidhi sasa. Yani ikipatikana gap ya siku 15. Sawa? Lakini ikiwa imerudi ile nifasi kabla ya siku 15 itakuwa bado ni nifasi endelea. Lakini nifasi ikistop katika muda wake, kisha ikija baada ya siku 15 damu, itakuwa damu ya haidhi. Ikija kabla ya siku 15 itakuwa damu gani? Ya nifasi. Sawa sawa. Sasa kuna masala katika haidh ya nifasi. Masala yaitwa zawalul mani' na turuul mani'. Yani mtu akiwa na haidh ya nifas hafai kuswali, sio? Mtu akiwa na haidh ya nifas hafai kufunga. Mtu akiwa na haidh ya nifas hafai kuingiliwa na mume wake, sio? Kuna ahkama ambazo za fungamana na haidh ya nifas. Sasa mwanamke wakati wa swala imeingia saa mfano isha, adhana imeadhiniwa, sio? Alikuwa na haidhi yeye asubuhi mzima. Baada ya adhana kuadhiniwa amekaa swala wakati wa swala isha mpaka saa 6 usiku, saa 4 usiku, ile haidhi yake ikakatika ikaisha. Ama kama ilikuwa pengine nifasi yake ikaisha. Ama lolote ambalo wakati zao kuswali, mwandazimu wako kaondoka, sawa? Ile udhuru ambayo kwamba waruhusiwa kutoswali ikiondoka katika wakati wa swala na bado ile swala wakati wake uko hata kadri ya kusema Allahu Akbar, sawa? Elewa? Yani bado kuna wakati waweza kusema Allahu Akbar, yatosha takbiratul ihram, lazima ile swala utailipa swala ile, na kabla yake kama zitachanganywa katika dharura. Kama ni ashai utalipa ishai na maghrib, kama ni wakati wa asri utalipa asri na adhuhuri, lakini kama ni fajri utalipa fajri peke yake, kama ni dhuhuri utalipa dhuhuri peke yake, kama ni maghrib utalipa maghrib peke yake. Lakini asri na isha utalipa asri na kabla yake ya dhuhuri, isha utalipa isha na maghrib. Hii inaitwa yani kile kizuizi ambacho wakati za wewe kuswali imeondoka, wakati wa swala bado umebaki takbiratul ihram. Kwa hivyo ikiwa imebaki lisali zima au la zaidi, ikiwa imebaki masaa mawili, ikitosha tu wakati wa Allahu Akbar, lazima ulipe swala. Ya pili ni turuul mani'. Mwanamke ameadhiniwa saa ya isha, hana haidhi, mzima msafi, sawa. Baada ya adhana ishaidhiniwa kwa dakika 10 15, ikamjia haidhi ghafla, hajaswali ilikuwa haidhi ikaja. Sasa hii swala atalipa mahalipi? Tutaangalia ikiwa baada ya wakati kuingia mpaka ile haidhi yake kuja imepita kadri ya mtu kuweza dakika za kuswali ama haikupita, sawa. Hasa ikiwa huyo mtu ni mtu ambaye kwamba ni mzima, yani aweza kutawadhi kabla wakati, aweza kuoga kabla, kwa sababu tunasema kuna watu hawezi kutawadhi mpaka wakati uingie, sio? Wale ambao kwamba ni mgonjwa wa maradhi ya kisonono mkojo wake, ama mwanamke ambaye ana istihadha hawezi kutawadhi kabla mpaka, ama mtu ambaye kwamba atawadhi lakini yeye ana tayammum, tayammum lazima wakati uingie, sio? Kwa hiyo hawa hawapatii wakati wa swala, hawapatii wakati wa swala na wakati wa tahara, sawa? Yani adhana wakati umeingia, umepita wakati wewe kuweza kuchukua tahara na wakati wewe kuswali, kisha ukapata haidhi, ile swala utailipa. Lakini mtu wa kawaida yaangalia wakati wa swala peke yake. Wakati umeingia, wakati wa swala umepita, mfano sema swala dakika 5, Baada ya dakika 5 ukapata haidh, utalipa ile swala. Lakini kwa mfano baada ya dakika mbili, dakika mbili swala tosha, haitoshi, ile swala hulipi. Tofauti kule wakati wa ile maana yaondoka, yani wakati ile haidh yaondoka, waangalie kadri ya takbiratul ihram, ile hata sekunde moja, Allahu akbar, hata sekunde mbili yatosha. Na hiyo wakati wa uko safi lakini haidhi yaja, tutaangalia wakati uliobaki, wakati ulioingia mpaka haidhi kuja, yatosha wakati wa swala ama haitoshi? Ikiwa wakati wa swala watosha, utalipa ile swala ukishamaliza kutahirika, eh? Yani kwa wanawake wengine, mfano mtu ameenda hospitali kuzaa kabla siku moja, sawa, ameenda kushika utungu hospitali, aswali, akimaliza nifasi yake zile siku moja ambako kwa hospitali ilikuwa yeye hana udhuru, pengine basi swala zindo zimekwenda, azilipe. Lazima ulipe zile swala ambazo kwamba ulikuwa nifasi haijaanza, wewe katika uchungu wako pengine huwezi kuswali kwa sababu yani hukupata nafasi, ama ile swala zote lazima uzilipe. Ama haidhi imekuja alfajiri baada ya adhana, baada ya dakika 10, ukipata tahara lazima alfajiri ile ya utailipa. Sawa? Hayo masala. Masala mengine tumesema katika darasa lililopita pia tulizungumza, nafikiri katika darasa ya 5, mambo kwamba mtu akiwa na haidhi ni haramu kwake, haidhi nifasi. Tumesema kuswali ni haramu mtu akiwa na haidhi nifasi. Tumesema mtu kufanya tawaf ni haramu. Mtu kushika mswahafu ni haramu. Kubeba mswahafu ni haramu. Sawa? Ile kuswali tumesema swala na mfano wa swala, sio? Tumesema sijda shukr pia ni haramu. Sijda tilawa pia ni haramu. Salatul janaza pia ni haramu. Kisha ya tano tukasema kukaa msikitini. Sawa? Kukaa msikitini mtu ambaye ana haidhi ni haramu, hata kama atajifunga vizuri, hata kama hatochafua msikiti. Kukaa msikitini mtu mwenye haidhi ni kwa sababu gani? Dalili Mtume sallam siku ya Idi asema katika hadithi, aliambia wanawake tuendeni katika swala ya Eid, lakini akawaambia epukeni katika musalla, yani msiingie katika msikiti, kaeni kando kando. Sawa? Hiyo dalili kwa swala, yani mwanamke akiwa na haidh hafai kukaa msikitini. Ya sita, kusoma Qur'an ni haramu mwanamke kusoma Qur'an akiwa na haidh. Na kusoma ni kusema, yani kutamka maneno. Sawa? Kushika kitu kwa macho, kuangalia kwa macho hivi, hiyo si kusoma. Mtu ashika mswahafu kwa mfano, ameshika simu, ama mtu mwingine ambaye ni tohara amemshikia mswahafu, yeye waangalia kwa macho tu, hiyo si kusoma. Sawa? Kusoma ni kusoma angalau wewe mwenyewe wajisikia, kama vile Fatiha, akali yake kusoma katika Fatiha, wewe usoma Fatiha haisabiki Fatiha yako katika swala, lazima usome wewe ujisikie. Kwa hivyo ile haramu kusoma Qur'ani mwanamke mwenye haidhi ni kusoma ikiwa wajisikia, lakini ile kupitisha macho ama kusoma kimoyo moyo haina shida. Sawa? Na pia tumesema ikiwa kuna adhkari kawaida zile za kulala, ayatul kursi zile pia aweza kusoma. Ama soma rabbana atina fid dunya hasana, hii ni dua, sio? Ni Qur'ani na ni dua, lakini yasoma kwa nia ya dua haidhuru. Sawa? Ya saba, kupita msikitini. Kupita msikitini haifai ikiwa aogopa kuchafua msikiti. Lakini ikiwa ana hakika, mfano atavaa kwa lugha leo zile pad ama always, atahakikisha hatachafua msikiti, haruhusiwa kupita msikitini. Lakini kukaa haruhusiwi. Na hiyo si mwenye haidhi peke yake, hata mwenye najisi kawaida, mtu damu yamtoka, sawa, kupita msikitini ni haram ikiwa damu yako ikiwa una najisi yote ambayo itachafua msikiti ni haram, lazima kwanza ufinike najisi yako kisha ndio ingie msikitini. Ya nane, kufunga. Mwanamke kufunga ni haram ikiwa na haidhi ama nifasi. Na akifunga pia kwa sababu ataka thawabu atapata madhambi, kwa sababu ni ibada ambayo hujaamrishwa. Sawa, ni haramu kufunga na haidhi. Ya tisa, ni haramu mwanamke kustarehe na mume wake akiwa kwenye haidhi. Hata haidhi ikimalizika kabla hajaoga pia ni haramu, mpaka aoge kwanza tumesema. Kwa hivyo ni haramu mwanamke siku zake za haidhi ni haramu kuingiliwa na mume wake. Ya kumi, mwanamke ni haramu kupawa talaka akiwa si haramu si kwake, talaka atoe mwanamke, atoa nani? Mwanamume. Kwa hivyo ni haramu mwanamume kumpa mwanamke talaka akiwa kwenye. Kwa nini haramu? Kwa sababu wamrefushia muda wake wa eda. Sawa? Yani talaka vizuri umpatie mwanamke akiwa kwenye tahara, na tahara ile hujamwingilia. Sawa? Mfano amepata tahara, damu yake iliisha tarehe 1, tuko mwezi gani? Julai, sio? Kwa mfano tarehe 1 Julai alipata damu iliisha. Sasa tarehe ngapi? 8, 9 tuseme, hujamuingilia siku zote hizo. Sasa ukimpa talaka itakuwa ile talaka hii yani hii ada hii itahesabiwa, itakuwa bado tohara mbili peke yake. Itakuwa umemfupishia muda wake wa eda.
Lakini mfano yuko kwenye tahara, lakini tahara ile ushamwingilia, pia si vizuri kumpa talaka. Ama yuko kwenye hedhi ni haramu, kwa sababu wamtesa yule mwanamke, amfanya muda wake wa ida kuwa ni mrefu. Sawa. Ya 11 ni haramu mwanamke akiwa na hedhi kutatahar kwa nia ya ibada, yani kuchukua udhu kwa nia ya ibada, kuwa yuataka mfano kuswali, yuachukua udhu kwa nia ya, lakini tunasema akichukua udhu kwa nia pengine amesikia hasira, pressure pigana na mtu, yani atakupunguza ile hasira, aweza kutawadhi kwa nia ya kupunguza ile hasira. Ama yani mambo mengine ambayo kwamba si ya ibada, sawa, mambo kwamba ibada na nia aweza kutawadha, lakini kwa mengine kwa ibada hafai kutawadha. Sawa. Sasa kuna wanawake wengine haidhi yao, mwanamke pengine apata haidhi siku 6, sio? Ama siku 10 ni haidhi. Lakini katika siku 10 kuna wakati mwingine damu ya katika katika, yani utaona masaa 6 kisha siku nzima pengine mpaka siku ya pili ndo damu yaja tena. Sasa hizi gap, muda ambao kwamba ziko katika haidhi, itahesabiwa ni haidhi, yani hafai kuswali, hafai kufunga, hafai kuingiliwa, ama itahesabiwa ni tahara, damu iko ama hakuna, mume wake amwingilia, swali, afanye nini? Kuna khilaf baina ulama Madhhabu ya Imam Shafi'i na Abu Hanifa kwa siku ambazo kwamba za mwanamke yuwa tahara katikati ya haidhi yake, yani haoni damu, ni kama siku za haidhi za kawaida, yani haswali, hafungi, sawa, ni kama haidhi bado. Ikiwa yajua, yeye yajua kawaida yake, mi haidhi yangu siku 10, sawa, lakini siku ya 4 na 5 huyakatika, kisha yarudi tena siku ya 6, yajua kawaida yake ni hivyo, hafai kuswali, hafai kufunga, sawa. Kwa madhhabu mengine Imam Malik na Ahmad sema la, siku ambayo ana damu hatoswali, siku ambayo hana damu ataswali, sawa. Lakini sisi tunafuata Shafi kwa tuangalia zile siku ambazo kwamba yajua kawaida yake hii damu imestop, lakini itarudi, hatoswali, hatofunga. Na damu yenyewe haidhi ina sifa zake. Damu ya haidhi ukitaka kujua imeisha mwanamke, kuna alama mbili. Kwanza itoke maji meupe, qissa albayda, ni maji meupe ya kutoka. Ikitoka maji meupe utajua hii haidhi imekwisha. Wengine utie pamba ndani katika chupa yake mwanamke, akitoa akitoka hakuna wekundu, hakuna manjano, hakuna uchafu, imetoka safi pamba, itakuwa haidhi. Sasa damu umetia pamba imetoka safi, swali, funga, mwanamume wako kuingilie, sawa. Na mfano tuseme wewe umeona hii haidhi kama imeisha, sawa, ni kama imeisha, wewe ukaswali ukafunga, kisha ikarudi tena, mfano umefunga siku nzima, kisha ikarudi tena, kisha baadaye haidhi ikimalizika, ile somo uliofunga haikusihi, lazima ulipe. Swala hakuna kulipa, lakini somo uliofunga lazima ulipe. Mfahamiana? Naam.
Msemo Imam Shafi huenda kwa mwanamke akiwa na mimba ya hedhi. Sasa kama iko hivyo, mbona watu wanapata eda? Maana eda si ambayo ipima kama ana mimba ana hedhi. Ni vipi mtu atakuwa eda kusema hivyo?
Ngoja tumalize haya kwanza. Naam. Tumesema pia jana tuzungumza kusema mtu ambaye ana janaba, mtu ambaye ana janaba ni makruh kula, ni makruh kunwa, makruh kulala, makruh kufanya tendo tena la jimaa mpaka aoshe uchi wake na atawadhi. Yaani ukitaka umefanya tendo la ndoa na mke wako, wataka kwenda kula ama wataka kulala, nenda kwanza ufanye istinjani, uoshe ile uchi wako kisha utawadhi, kisha ndio ulale. Kama unataka kuoga ama uoshe utawadhi kisha ule. Ama kama unataka tena kufanya tena jimaa, usiende moja kwa moja, nenda uoshe kisha utawadhi kisha urudi tena. Pia ni faida kwako wewe, sawa? Pia yule ambaye kwamba mwanamke ambaye hedhi yake yakatika katika, mwanamke ambaye hedhi yake tumesema ni siku mbili apata, siku mbili hapati, una usafi, mume wake kumwingilia ni makruh, sawa? Munqati'atul haidh, mume wake kumwingilia ni makruh, si vizuri kumwingilia madamu, kwa sababu kuna uwezekano bado kuwa ni haidh ile nini. Na wasema ulama, ikiwa mwanamke mtu amemwingilia mke wake kwenye haidhi, ni sunna atoe sadaka ya dinar. Ikiwa mfano bahati mbaya umemwingilia mke wako kwenye haidhi hukujua, sunna atoe sadaka kadri ya dinar. Dinar ni gramu 4 dhahabu na robo. Gramu 4 dhahabu ni shilingi ngapi? 20,000 na sawa, ni nyingi, lakini wakati wao pengine ilikuwa, lakini ile ukifanya hivyo sunna, hata ukifanya kabira yote, ukifanya dhambi kubwa sana, mfano umekunywa tembo, yani sawa, katika madhambi makubwa ukifanya, Leta toba na sunna pia utoe sadaka kadri ya dinar moja. Sawa sawa. Naam. Sasa masala mengine muhimu ambayo yako tumesema masala ya istihadha. Naam. Masala ya istihadha tumesema istihadha ni damu chafu ambayo yamtoka mwanamke katika siku ambayo si haidhi si nifasi yake. Yaani si haidhi si nifasi. Mfano mwanamke miaka 7 mpata damu, si haidhi wala si nifasi, itakuwa nini? Ni istihadha. Au mwanamke amezaa siku 60 zimeisha, damu bado yatoka, yaendelea, itakuwa nini? Istihadha. Au mwanamke apata haidhi siku 15 bado yaendelea, itakuwa nini? Ni istihadha. Sasa akiwa na istihadha atafanya nini? Kitu cha kwanza, mwanamke akiwa na istihadha aruhusiwa kuswali, aruhusiwa kufunga, aruhusiwa mume wake kumwingilia, lakini kwa sharti kwanza, kama kuna najis, kama kuna damu ile, kama mume wake ataka kumwingilia aoshe ile damu iondoke pale, sawa? Ama ataka kuswali afanye istinja na aondoe ile damu. Pili, afunge, yani atie pamba, sawa? Atie kitu cha kuziba, yani pale katika uchi wake damu usitoke, azibe na pamba ama chote kitambara. Alafu baada ya kuziba pamba pia afunge, ikiwa haitoshi ile pamba peke yake, pengine damu ni kali, afunge na kitambara. Baada ya hapo haraka haraka asubiri, yani baada ya wakati swala ushaingia, Mfano hawezi kufanya hivyo kabla swala kuingia. Swala ikishaingia ndo aanze kufanya hivyo, istinja, atie pamba, afunge haraka haraka, atawadhi haraka haraka, afanye nini? Aswali. Ila ikiwa na akichelewesha swala kwa udhura ambao kwamba si maslaha ya swala, lazima afanye tena ile. Lakini akichelewesha kwa sababu pengine aitikia madhini, asubiri jamaa, sawa? Yani mambo kama ni maslaha ya swala yake aweza kusubiri, sawa? Lakini hii kutia pamba ndani ikiwa hajafunga, ikiwa amefunga Ramadhani mchana hufai, kwa sababu utavunja saumu yako, kwa sababu kitu kiingia katika mwili wako yabtulu saum, sio? Kwa hivyo Ramadhani mchana utafunga tu kitambara kwa juu, utii kitu ndani. Ukitia kitu ndani utaharibu saumu yako. Unafahamiana, sio? Kwa hivyo akishafunga hivyo haraka haraka, nia yake katika kutawadha hati nia ya udhu, kwa sababu yeye hawezi kusema nawaitu rafa alhadath, hakuna hadath anaondoa, haondoi hadath yeye. Yeye atatia nia nawaitu kama vile tayammum, nawaitu istibaha fardh as-salah, kwa sababu yani kama yani afanya kitu permissible ambacho asli kwa si permissible, yani afanya kitu cha ruhusiwa na hakiruhusiwi, yani achukua ruhusa kwa kitu ambacho kwamba asli hakifai, lakini yeye ampewa ruhusa. Kwa hivyo nawaitu istibaha fardhi salah. Kwa hivyo istihadha ni hivyo, si istihadha peke yake. Mwanamume ambaye ana maradhi ya kisonono, mkojo kila saa mtoka toka mkojo, pia atafanya hivyo hivyo, atasubiri wakati swala ingie, ajitambe, azuie, afunge na kitu uchi wake, haraka haraka aswali, sawa. Mwanamke ambaye kwamba pengine mwanaume atakuwa na upepo tu kila saa, yani upepo wake watoka bila kusimama, atakuwa yani huyu pia atasubiri swala imeingia, huyu hana kujizuia sababu huwezi kuzuia upepo, sawa. Yani atasubiri wakati swala uingie, atawadhi haraka haraka aswali. Hata kama yuwaswali bado watoka damu, yuwaswali bado watoaje upepo watoka, haidhuru, sababu ni dharura swala yake, sawa. Vile vile mume wake kumwingilia mtu istihadha aruhusiwa, atafunga somo yake na somo yake itakubaliwa. Nafikiri mambo ya muhimu. Na sifa za haidh pia, nasema haidhi ni damu yani ambapo kwamba katika ule uzazi, damu inatoka mwisho wa uzazi juu pale ndio haidh, ile inatoka chini ya uzazi ndio damu chafu, sawa. Ile inatoka chini chini pale kwa uzazi ndio damu, lakini inatoka ndani kule juu katika aqsa rahim ndio damu ya haidh. Kile sijui kama kuna kitu pengine muhimu nimewacha. Sawa. Kwa hivyo khulasatul kalam, yani kwa ufupi tukimaliza, haidhi tumesema uchache wake ni masaa 24, wingi wake ni siku 15, kawaida siku 6 ama 7. Tahara ambapo kwamba yaja katika mwezi ya mwanamke kwa uchache ni siku 15, haina wingi wake, sawa. Nifas uchache wake itoke mara moja, wingi wake siku 60, kawaida siku 40. Damu nyingine ni damu ya istihadha ama damu fasad, zile Hazina hukumu ya hedhi na nifasi. Zile mtu aweza kufanya mambo yake, aswali, afunge, aingiliwe na mume yake kwa sheria ambayo kwamba tumezieleza. Allahu wa rasuluhu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.